Ambaye ataka kufunga anaweza kufunga jini, na kuna mwingine anaweza kufunga binadamu wa kawaida tu kwa mambo yao kiuchawi uchawi. Lakini jini mwingine anaweza kukufunga. Jini anaweza kukufunga, lakini vile vile unaweza kupata uzazi. Uzazi wake vipi? Ule unaenda kwenye maombi. Maombi unaenda aliyewahi kutembea na jini wa mahaba, ina maana tiba zake zipo. Unamfanyia dawa za kienyeji za aina mbalimbali, baadaye uzazi unakuja unafunguka. Na kuna mwingine anakuwa kufichi, anakwambia kwa sababu na mimi zamani nilikuwa naota na mwanaume mzuri anakuja, nilikuwa nalala naye hivi na hivi, tunaenda sehemu nzuri, tunatembea na magari mazuri, alikuwa ananikabidhi magorofa, nakaa kwenye nyumba nzuri. Yaani hayo mambo yapo yanatokea duniani na yapo mpaka leo ninavyozungumza hivi. Maana watu wapo wanaishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo
Na hiyo ipo na kwa wanaume pia.
wanaume wapo, ina maana nitakuja huko huko swali lako unalozungumza.
Ah, okay, sawa.
Nitakuja. Kwa hiyo unakuta yule mwanamke anakufungulia jinsi gani alivyokuwa anamnyanyasa yule jini mahaba, na ili mradi wewe dokta upenye jinsi gani yule jini umuondoe, kwa sababu mwingine anakuwa bado yupo kwenye mzunguko wake yule jini. Yule jini anakuwa bado yupo kwenye mzunguko wa binadamu, anaendelea kumfuata. Mwanaume anaendelea kumfuata yule mwanamke, anakuwa ana hamu ya mwanaume mwingine hadi anaolewa kabisa kwenye ndoa, anaolewa ndoa ya kawaida na binadamu wengine, lakini yule jini anakuwa anamfuata na anafanya mapenzi kama kawaida. Muona bwana. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, yule jini anatolewa, yule jini anatolewa kwa kutumia dawa za kienyeji hivyo hivyo, ila sio kirahisi kama tunavyozungumza, lakini kuna madawa yake maalumu. Yule jini anakuja anatolewa na anaama, yule mwanamke anakuja anapata hisia zake za kawaida tu za kama binadamu mwingine tu wa kawaida, na survive, anakuwa kama kuolewa anaolewa na uzazi anaupata fresh. Tunakuja ile swali lako ambalo uliniuliza kuhusu habari za wanaume. Kwani wanaume huku nako kuna changamoto. Changamoto zake hazipishani sana na wanawake. Mwanaume naweza nikarudi tena kule kule. Kuna mwanaume mwingine anaweza kufuata wakati ukiwa mkubwa hivi hivi, una miaka 30, 20, 25, miaka 18, kwenye ukishafika kwenye balehe mtoto wa kiume anakuwa anakufuata. Na hiyo asilimia majini mahaba huwa wanakuja sana kwenye wanafuata sana ambayo waliokuwa vijana wana balehe, wale wanaoanza kubalehe, yani wale wanaokuwa bado wabichi, yani kwa maana akijaa yule chapo tu yule mwanaume anakuwa anamaliza haja zake. Ndio maana vijana utakuta amechafua bukta zake, anabadilisha asubuhi anafua. Mwingine anakuwa zungumzi hivyo, yeye anakuwa siri yake tu kigumu hivyo hivyo. Kwa siku akija kukuta vijana wenzake wanazungumzia, da bwana mimi usiku bwana nimemuota mwanamke mzuri kishenzi, nenda kumbe wenzangu naye wanaota. Ndio utakuja kuta naye anakuja anazungumza siri zake, anatoa siri zake ambazo alikuwa anazoota kwenye. Sasa mwanaume yani mwanaume anakuja yule mwanamke mzuri hivyo hivyo, ni mwanamke kama Mwarabu anakuja Mwarabu, kama Mwafrika anakuja kuwa Mwafrika, kama mwanamke wa Kipemba Pemba. Maana sisi tunazungumziaga sana mfano wenzetu wa Pemba, kwa sababu Wapemba ni mashallah. Wapemba ni mashallah, ina maana wale tunawaita shombe shombe. Yani shombe shombe, yani wale Wapemba ni watoto wazuri sana na wasifia, kwa sababu tunapenda sana kutoa mifano. Bana Wazanzibari yani shombe shombe, yani wale ni wanasema kwamba shombe shombe wamechanganyika, wana Uarabu Arabu, Waafrika kidogo shombe shombe, yani mix, yani kwa utakuta watoto wa Kipemba bakora.
Wamechanganya wale Waarabu kidogo, Waafrika kidogo, yaani
Watoto wa Pemba. Kwa nini natoa mfano huo? Utakuta anakuja kama misiji ya mtoto wa Kipemba mkali hivi yani, au Msomali mkali yani, si unajua wenzetu wampata nuru hiyo au bahati hiyo wa Somalia naye shombe shombe hivyo hivyo, wanakuwa wamefanana fanana na Waarabu Arabu asili ya Kiarabu, nywele kama mpaka mgongoni. Kwa hiyo
ndio ugonjwa wako.
amna nazungumza hivyo kwa sababu ili mradi wapate watu kujua na njozi watu jinsi wanavyoota na wanavyoteseka kwenye namna za nyanja za hao majini mahaba. Kwa hiyo anakuja yule msichana mzuri sana ambaye wewe kwa kikawaida, kwa kibinadamu wa kawaida unaweza kusema mimi sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama huyu. Kwa hiyo anakujia yule ipo wakati ipo utupu yani, si unajua. Kwa hiyo mnafanya mapenzi kwa furaha kubwa sana na ladha yake unakuja kukuta ladha sio kawaida. Sisi unaweza nimepata ladha mzuri sana tofauti na binadamu wa kawaida. Ile ni njozi ya wale majini mahaba. Tena unakuta kabisa anakuja anakukumbatia nini, mnafanya mapenzi fresh. Ila sasa unakuja kwa tofauti, ina maana ukiamka sana unakuta umeshachafua shuka yako. Kama ulivaa boxer unakuta boxer imechafuka, kama umevaa bukta, bukta yako imechafuka, asubuhi unaenda unafua. Kwa hiyo hao watoto wa kiume.
Sasa ile watoto wa kiume, na maana baadaye yule jini mahaba anakuwa anaendelea kumjaza na mjaza na mjaza kwenye kichwa chake, anamwijia njozi na mbalimbali, anampeka sehemu na mbalimbali, mara kampeleka hapa, mara kampeleka hapa, na sana sana kama atakuwa ile jini amempenda, majini wengine wanakuwa anashinda siku mbili au siku moja. Mwingine anaweza kukaa labda kwa wiki mara moja, anakaa jini wiki mara moja, au jini mwingine anashinda siku mbili, siku tatu anakuwa amefika. Mwingine anaweza kaa siku tatu, siku ya nne anakuwa ameshafika. Na akishafika pale aulizi anakuja anafanya mapenzi na yule mwanaume, mwanaume wanamaliza haja zao. Yaani kitendo cha kushusha mzigo tu ule, nadhani hiyo inaeleweka. Kishusha mzigo tu mtoto wa kiume, yule jini anakuja anapotea. Kwa hiyo watu wanapata shida sana, na watu
Kwa watoto wa kiume hiyo inaweza nikawa ni moja kati ya sababu la janga la nguvu za kiume kwa kutumiwa sana na majini.
inatokea. Watu inatokea. Unakuta mwingine anakuja jini, mwingine anatumia akili yake mwenyewe binafsi, ili mradi yeye asije kutoka kwa mwanamke mwingine. Anafanya hivyo kwa sababu mwanaume kwa mfano akibahatika kumpata mwanamke mwingine, kwa sababu mwingine inafika mpaka anamtongoza mwanamke binadamu mwenzie, akishamtongoza anaelewana. Akishafika kule mwanaume anakuwa na nguvu za kiume, ili anakuwa ameshampandikiza sumu, ili mradi asiwe anasimama kwa binadamu wengine wa kawaida. Ila jini mwingine anakuwa anakuachia uhuru tu, ila sasa anakuwa na wivu sana. Mwingine anakugia dharau, yani usiwapende binadamu wa kawaida. Mwingine anakugia dharau ili mradi usiwapende binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana watu wengine wanasema huyu utakuwa ametawaliwa na jini mahaba yule, mbona tumuone na mwanamke mtaani anafanya haja zake anapoteza wapi? Wengine huwa wanahisi kwamba anakuwa, wanasema huyu atakuwa amekufa mbende. Kwa huku kusini tukiita neno mbende inajulikana, yani mtu ambaye aliushiwa, yani ana nguvu za kiume, anakuwa mtu ana nguvu za kiume, tunatumia neno la mbende, yani mtu ambaye ana nguvu za kiume.
Mende,
Kwa hiyo wanahisi kwamba anasema mbona mtu fulani hatumuoni na wanawake tangia bale, yani hivyo, yani tunamwona maisha yake hapo hivi kwa hiyo amezungua, yani anafanya kazi, anakula nini hivyo, lakini anakuwa ashughuliki na wanawake mtaani.
shughuli hana, ila ana mbende ulivyokuwa,
Akiona wanawake anainamisha kichwa chini, yani ipo hivyo na watu wapo kweli. Akimwona mwanamke kichwa chini, akimwona mwanamke anaona aibu yeye, ila usiku yule akifika tu ile jini, ume unaenda kama kawaida, unasimama na anapiga mpini, mambo anaenda bila kujitambua.
ila bila kujitambua.
Lakini sasa ile anakuwa mpaka inafika kipindi mpaka yeye mwenyewe anakuwa anajielewa. Ina maana kujielewa kwake vipi? Kwa sababu jini sana kuja, akija vu, akija ndo kama ile nusu kujielewa, nusu anajielewa, nusu hajielewi. Kwa hiyo kile kitendo anachokifanya ina maana anasikia raha. Yeye anaona raha, anafanya, anamaliza haja zake pale fresh. Akimaliza hivyo yani. Kwa hiyo watu wametawaliwa, watu wa aina hiyo. Wengine ndo kama hivi ninavyozungumza, kuna wanaume wengine hadi kwenye ndoa wanaota. Mwingine ameoa mwanamke, lakini mwisho wa siku akilala anaota anafanya mapenzi na mwanamke mwingine wakati mkewe yupo pale pale amelala. Ndio uone sasa maajabu haya. Mkewe yupo pale amelala ubavu mmoja, lakini anafanya mapenzi na jini mahaba. Nashangaa jamani. Sasa mwingine anafanya siri. Akiamka pale chapo, yani kama alivaa taxi, you know, anasafisha safisha ni fresh, analala. Muona bana, kukataa nini? Kwamba kwa nini kajikojolea mume wangu? Yaani kwa nini kwa nini amepata haja zake mwanaume? Yaani ni hivyo yani. Mwanaume kwa mwanamke atakuwa anashangaa, kwa mwingine anaweka siri yake mwenyewe binafsi yake, amwambii mkewe. Kwa hiyo issue ipo hivyo. Kwa sababu hata mwanamke mwingine atakuwa mimi nimeota njozi, mimi nimekojoa, nimemaliza haja zangu. Inakuwa mwingine anakuwa hapendi. Umeona hiyo issue ipo na haya mambo yapo, dunia ni pana.
Sasa kwa nini majini wao wanafuata binadamu kati wao ni viumbe ambao wameumbwa wao kama wao na binadamu wameumbwa kama wao, kwa binadamu wanatakiwa waoane na binadamu wenzao, na majini nao wanatakiwa washiriki na majini wenzao na ulimwengu wao. Kwa nini majini wao ndo wanakuwa wanaopointi binadamu?
Hii ni changamoto tu za kidunia na Mwenyezi Mungu ameumba, kwa sababu wanasema Mwenyezi Mungu ameumba majini na binadamu, na majini ndio ameundwa kwanza kuumbwa katika hii sayari ya dunia na huko mbinguni. Sasa majini ina maana nao ni nizungumze kama Utashi wao tu au tamaa zao tu, labda sijajua kwamba wao wanapenda binadamu wa kawaida kwa sababu labda joto jingi, labda majini wao wana asili ya ubaridi, yani vitu kama hivyo sijajua kiundani zaidi, lakini majini wanapenda sana binadamu kwa sababu wa majini inafikia anampenda binadamu wa kawaida mpaka mwingine anampeleka chini ya bahari. Ndio maana kuna watu wengine utasikia story, mtu anazungumza historia yake kwamba mimi nilienda baharini na mwanamke, nilienda kutambulisha kwa wazazi wake. Kuna mwingine anapata baraka kweli, akaenda kule anapata baraka za wazazi wale majini. Mwana bwana anapendwa yule mwanaume, anakaa kama wiki hivyo, wakishamaliza wanarudi duniani. Ina maana wanachokifanya pale yule jini wanaenda mpaka pale baharini. Umeona bwana, wanaenda pale baharini, wanatumia kuyayuka tuvu, wanaingia mule chini ya baharini kama wiki wiki, wanarudi. Ndio maana sasa hapo narudi kwenye swali lako lile, ndio unakuta wale watoto wako ambao uliozaa na wale majini wale, ndio unaweza unaenda kuwakuta baharini, unawakuta kule unacheza nao nini fresh, unarudi. Lakini hiyo nini inakuwa nini? Inakuja kuwa siri ya kwake yeye mwenyewe binafsi yake. Hayo mambo yapo na dunia hii kubwa sana Shabani, dunia kubwa sana. Usione hivyo watu wanaishi, watu wana majumba na magari makubwa nini, wana magari mazuri wanatembelea, lakini wanakuwa wanashare na majini. Ila ni ili swala linakuwa mtu linabaki yeye kwenye binafsi yake yeye mwenyewe, siri yake. Kwa hiyo kwa hivyo kama mwingine akikosea masharti ndio unakuja kukuta anapata laana, anakuja kuwa na yani laana ya jini anampa, sio laana ya Mungu, ni laana ya majini wanampa. Ile mali inakuja inasambaratika, kama magari yanakuja utakuta mara gari mpata ajali hivi inabutuka, nyumba mali imeungua kiajabu ajabu, inakuja inapotea ile mali kiostelio, anakuja kuwa mtu maskini tu kwa sababu amekosa kufatisha masharti ya yule jini. Baadaye yule jini namwama na anaondoka huko alipoondoka. Umeona bana? Kwa hiyo namna majini jinsi walivyo namna hiyo. Jini mahaba ndo wanawanyanyasa sana binadamu wa kawaida, na hivi ninavyozungumza watu wanateseka sana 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 sana. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye ofisi hizo za kimajini wa majini mahaba, jinsi watu wanavyonyanyasa, nimeelekezwa namna jinsi gani ya kuwatibu na jinsi gani wa kuwatoa hao majini. Wanatoka ukipata dawa zao wanakuja wanatolewa wale majini, na binadamu wa kawaida anakuwa uhuru freshi kama kawaida. Mwingine unamtoa kwa shida, na maana anajaa kwenye kichwa ile jini anakuwa kama anapandisha fulani hivi, anakuja anatolewa. Mwingine ukimpa madawa tu anakuwa nama mwenyewe, anamwija kwenye njozi, kweli mimi unitaki. Jini anazungumza kwenye njozi, analala yule, kweli mimi unitaki, unaamua kunifanyia hivyo.
Na nasikia wana wivu sana
Majini wana balaa tena, jini ana wivu hatari. Yani kuliko binadamu wa kawaida ni hatari.
kuliko mwanadamu wa kawaida.
Ndio maana yule jini ukitoka tu hivi, ukienda sehemu ambayo haielewelewi, huyo kajaa, anakuja pembeni analinda mzigo wake. Yaani sio wa kike na wala sio jini wa kiume. Ila asilimia kubwa sana majini ambayo wanapenda kujitokeza, majini wa kike wanapenda sana kujitokeza kwa binadamu kuliko majini mahaba au wa kiume.
Wote wamejawa na wivu.
Wanapenda sana kujitokeza wa kike, wengi sana wanapenda kujitokeza kwa binadamu, wanajitokeza kama mtu na mnakuwa mnashirikiana kuongeza na
Lakini nimewahi kusikia mara kadhaa kwamba hao majini hasa wa kike sijui na nini akijitokeza ukimuona hivi anakuwa na alama ya kwato miguuni. Hii ni kweli?
huyu labda tu akitaka kukuchezeshea wewe. Kuna majini mengine, labda nizungumze kitu kipande hicho ulichokiuliza. Kuna majini mengine wanakuja kama kumtisha tu binadamu, yaani kumtisha, si unajua eh? Sio kwamba labda ana mikwato hivi, wapo sawa. Jini mwingine anakuja yani binadamu kabisa, ana nyayo kama hivi, kapendeza, akatupia, ananukia, ananukia mwanamke ananukia, sawa eh? Kuna jini mwingine ndo kama unavyoona, mara sijui ameenda kwa bafuni, ukimchungulia chungulia huyu ambaye namzungumza jini ambaye yeye apendi kujionyesha, kujigundusha kwamba yeye ni jini, ndo watu wanakuja kumgundua kwamba ameenda bafuni, anamchungulia, anamkuta yule jini ana kwato, lakini sio kwamba kajitokeza kwako wewe anakuwa na kwato eti unatembea naye unatembea naye njiani eti nje ana kwato, uongo. Ila jini yule ambaye anayojificha, narudia tena kipande hicho hicho, jini ambaye anajificha ili mradi wewe usije ukamgundua kwamba yeye ni nani, ndiyo jini anakuwa na kwato. Unakuja kumgundua wapi? Unakuja kumgundua kwenye kuoga, unakuja kumgundua labda yupo ndani labda ametoka kwenye kuoga, labda anajipamba pamba, ndio utakuta jini mwingine kumbe anakwato yani, umeona bwana.
Kwa hiyo jini anapenda sana kujirelax wakati yupo peke yake. Yaani akiwa bafuni anakuwa anajirelax. Ndio maana utakuta jini mwingine ukienda bafuni ukienda kumchungulia, sawa eh? Na kisa cha kwenda kumchungulia nini? Yule anakuwa anajibana, yani ukimwambia bana labda vua nguo hapo, hataki kuvua, fanya hivi, kwenda kuoga wote, twende tukaoge wote, anakuwa hataki muoge wote. Sasa wewe utakuwa unastuka, kwa nini huyu mtu hataki kuoga na mimi? Hapo sasa tutaanza kumpeleleza wewe kama binadamu. Utapompeleleza ndio utakuta jini mwingine mara nimeenda bafuni nimemkuta bana mimeno hiyo. Kwa hiyo yule anakuwa akienda kule kuoga anakuwa sasa anakuwa jini wa kawaida, ni kiukweli kweli sana, anabadilika, anajirelax kule bafuni, anaoga kama kwenye swimming pool, labda kwenye bafu ile bafu mabomba yale kuja ya mvua tunaita, anakuwa anajirelax. Kwa hiyo kule
Kwa hiyo sasa ni kawaida yao kwamba wanakuwa wanakwato automatically, yani ni kawaida katika maumbile yao wanakuwa wanakwato, ama ni katika njia tu za kujitokeza tu, anaweza
ni njia tu za kujitokeza, na majini yameumbwa majini wa aina mbalimbali. Naweza nikazungumza hivyo. Kuna majini wengine wanakuwa na kwato, kuna majini wengine wa kawaida hivi, lakini naye jini ameumbwa kwa ajili ya kubadilika badilika na Mwenyezi Mungu.
anaweza kujibadilisha.
Jini anajibadilisha. Jini wa kiume anaweza kujibadilisha kwa wa kike, wa jini wa kiume wa kike anaweza kujibadilisha kwa wa kiume. Ila sasa hapa anapotaka kukuchezesha mchezo. Ila jini wa kike akiamua kuja kukupenda direct, anakuja moja kwa moja. Ila kama jini wa kiume akitaka kukuchezesha mchezo, anakuchezeshea hivyo, imradi wewe ni changamoto tu zipate za kidunia. Kwa sababu kuna jini mwingine anakuwa aji kwa ajili ya kukupenda wewe, ila anakuja kwa ajili ya kukutisha wewe. Kwa hiyo majini anakuja kwa nyanja za aina hizo. Umeona bwana?
Na ishawahi kutokea wateja ambao wamekufuata wewe wakakwambia, bwana, mimi nataka labda unifanyie mpango ama unifanyie dawa nipate mpenzi jini au nifanyeje au nipate jini ambayo litanipa mali litanipa nini, au mpenzi wangu.
Ndio.
Isha kutokea wateja kama
Asilimia kubwa sana majini wengi wanaijiwa na wale wenyewe majini direct. Asilimia wengi majini wanaijiwa wengi na wale wenyewe direct. Maana kuna majini wa maombi wapo. Ukienda sehemu maalumu baharini, kwenye bahari au kwenye mapango makubwa, ukienda, ila sasa inabidi uende na vifaa maalumu vya maombi, yule jini anatoka, anakuwa anatoka kweli hivi. Kama unataka kuzungumza naye, unazungumza naye kwa habari ambayo yale ulikuwa unayataka, na yeye anakuelekeza hivi, fanya hivi na hivi, baadaye yule jini anakuja anapotea. Jini una uwezo kumuita popote pale. Ukielekezwa jini uende ukamuite kwa maombi kwenye mapango, unaenda kumuita jini. Ukitaka kwenda baharini kumuomba kwenye bahari, unaweza ukaenda kumuomba kwenye bahari, lakini utafute bahari yenye utulivu. Kwa mfano kama kisiwani, labda unaweza kuona bahari hivi mizunguko, lakini kuna sehemu kisiwa pale unaweza kaenda, au kwa sababu kuna sehemu nyingine, kuna sehemu zingine za beach, lakini huwa hawatembeage, hawaendagi watu wa kawaida, kwa sababu beach asilimia kubwa ni sehemu ambazo zilizotengenezwa na watu kwa ajili ya starehe. Kwa hiyo kuna sehemu zingine zinakuwa haziendewi na watu, zinakuwa kimya tu. Kwa hiyo pale ukaenda kuweka maombi yako, ile jini anakuwa anatoka, lakini uwe na vifaa maalum vya maombi na madawa yake maalum, lakini uwe mganga, sio mtu wa ovyo ovyo tu.
Yaani mfano kama mimi hapa ukinielekeza siwezi kwenda nikamuita.
Unakurupuka. Na huwezi kwenda kumuita kijini kila sasa, kwamba mimi bwana, mimi nimekuja wewe jini Maimuna na kuomba sijui utoke na maongezi na wewe. Uongo hapo, tutadanganyana. Kuna vitu maalumu.
Kuna uhusiano wowote kati ya manukato, kuna uhusiano wowote kati ya marashi, mafuta mazuri, perfume kali nini na majini?
Ndio.
Kwa sababu naweza kusikia story hizo kwamba mtu labda akiwa anapenda kujipulizia pulizia maperfume, marashi nini, kunukia nukia maudi manini, anakuwa anavutia majini. Hii ikoje hii?
Hiyo ipo. Kuna majini kwanza, asilimia kubwa sana majini huwa wanakuwa wanatumia mafuta mazuri, yani manukato yale, asilimia kubwa hivyo. Kwa hiyo binadamu sisi tukitumia mafuta mazuri makali makali, kwa hiyo jini anakuwa anasogelea karibu nayo. Kama mwanamke utakuwa unapaka mafuta makali, yule jini atakuwa anakusogelea wewe. Kama mwanaume utakuwa unapaka mafuta makali, yule jini atakuwa anakusogelea wewe, kwa sababu majini huwa wanapenda sana mafuta mazuri mazuri. Tena na kuna majini wengine si unaweza kuweka labda mafuta hivi, sina hata kunyanyua chupa Kwa mfano unaweza kuchukua mafuta yako ya manukato mazuri, sawa eh?
Yes.
Umeyaweka hapa ndani kwenye chumba chako, jini yale haya mafuta akija akiyapenda haya mafuta, sawa eh?
Haya mafuta watu utakuja kusikia mafuta yangu yamepotea kiajabu ajabu tu, yale mafuta nakuwa ameyachukua jini. Jini anapenda sana mafuta mazuri, asikwambie mtu. Haya ambayo tunatengeneza sisi binadamu, tunachukua maua haya, tunachukua maua haya, tunachukua maua haya, tunachukua maua haya. Kwa hiyo jini anapenda sana manukato, na naweza nikathibitisha hilo kabla ya kupata udokta ilisha kutokea hivyo. Mimi mwenyewe binafsi yangu nakumbuka sikumbuki, nadhani kama ilikuwa mwaka 2003 nilinuaga mafuta yangu. Umeona bana, mafuta mazuri yananukia sana, alafu ukiaweka hivi wiki yanaganda, yaani wiki mzima unatembea na unanukia tu, hata kama ukifua
Hayatoki mwilini.
yatoke mwilini. Sasa yale mafuta, kitu cha kushangaza, nilienda ugenini ndio nilipokuja kujua kwamba kweli jini anachukua mafuta na naama naye. Kilikuwa kichupa tu fulani tu, ila makali vibaya mno haya mafuta. Tena mtu mwingine kama kichwa chake kibovu, usha kuona mtu umepita na mafuta makali afu kapandisha, usha kusikia hiyo?
Sijakusikia.
Basi hiyo inatokea. Hiyo inatokea, anapandisha majini, anapandisha ni. Mwana bwana. Nilisha kufanya hivi, nilisha kutokea hivyo, nilienda ugenini, nikabeba mafuta yangu fresh nini. Mimi kabisa chumba cha peke yangu. Hiyo ni true story kabisa. Kama hii story ambazo ninazoendelea kuhadisia. Na hadisia kuhusu masuala mafuta ulioniuliza. Yaani mafuta nikaweka pale fresh, nikafungua begi yangu, nikaenda bafuni nikaoga fresh, nikaweka mafuta. Yaani mafuta yalikuwa yananukia kishenzi. Umeona? Katika pika pika zangu ile siku nataka kuyachukua ile mafuta nijipulizie pulizie nini nitupie, Mwanangu mafuta nimeyatafuta tafuta, labda nimeweka kwenye begi na wewe, labda hivi hivi na wewe. Nimewauliza hadi wenye nyumba, jamani, mimi nimepotelea na mafuta yangu jamani. Kuna mtu kaingia kule chumbani akasema sisi hajaingia mtu chumbani, hajaingia mtu. Na kwa bahati nzuri pale nilikaa hata ilifika kama wiki mbili hivi, sikuona hata harufu ya mafuta. Yaliondoka moja kwa moja, yalikuja yale majini. Baadaye katika kuuliza uliza nikaja nikaelekezwa kwamba mafuta, jini wanapenda sana mafuta makali. Kwa hiyo mafuta yalikuwa yamechukuliwa na majini. Kwa hiyo nathibitisha hilo, majini wana asili kupenda mafuta mazuri. Kwa hiyo hata wewe binadamu wa kawaida ukiwa unapenda sana mafuta makali, jini kama akiwa akikupenda anakuwa karibu na wewe kama kawaida. Labda una swali lingine
Hapo endelea.
au sio? Kwa hiyo kule kwenye kuzimu, ina maana mambo aina mbalimbali walikuwa wamenielekeza nyanja za aina mbalimbali, jinsi namna gani ya kuwatoa hawa majini, majini ambayo hawa nani hawa wa mahaba, jinsi gani ya wa kuwatoa na kwa jinsi gani wa kuwatibu binadamu wenye matatizo ya aina mbalimbali. Umeona bana? Maana wasije kushangaa naona nakoa, kumbe na matatizo kidogo ya kikohozi leo.
Pole.
Kwa hiyo sasa tumezungumzia hivyo na jinsi tulivyoelekea kwenye mpango wa majini mahaba, watu wanavyoteseka, na tofautisha kati ya majini mahaba na ambao wanaosema kwamba huyu kaoteshwa jini. Ndio maana nilizungumza kipande cha kusema kwamba Mungu ameumba binadamu wengi, yani binadamu, yani majini wengi tofauti tofauti. Ndio nikazungumza kuna majini ya bahari, kuna majini kavu, majini nchi kavu, majini hao kuna ndio ambao wa kutuijia sisi kama kwenye njozi, ambao wao hawaonekani, wote utaishia kuona kwenye kusikia kwenye njozi tu, wanakuotesha ni daima hautokuja kuwaona. Yaani wewe utaishia kwenye sauti tu. Wewe mwidini, nenda sehemu fulani hivi na hivi, kuna mgonjwa leo atakuja ana maradhi haya, unafikiria kwamba mgonjwa atakuja na huyu au kuna wagonjwa watatu watakuja, au wagonjwa watakuwa na maradhi haya na haya na haya. Mwingine wale wanakuotesha, sio kwamba wewe unawaona, huwaoni. Huyo wanakugea tu njia za namna ya kuwatibu. Kama mti wanakuelekeza mti huu, mgonjwa akija atakuwa anapona kwa dawa hii, mgonjwa akija, jini mahaba akija utamfanya hivi na hivi, utamtoa hivi na hivi. Yani ni hivyo. Kwa hiyo hapo nimetofautisha kati ya jini ambaye wa kuotesha binadamu wa kawaida ambao wenye tiba za asili na jini ambaye huyu wa mahaba ambaye anawatawala watu kwa njia za njozi na kuwashindikiza ili mradi wafanye mapenzi na binadamu wa kawaida. Sio kwamba wao hawapendi majini wenzao huko chini ya bahari au huko ardhini gongoni, hapana, ila ni changamoto tu za kidunia, wanakuwa wao wenyewe majini inavyosemekana majini wapo wengi sana tofauti sisi na binadamu. Inavyosemekana katika vitabu vya Mungu, majini wapo wengi sana tofauti sisi na binadamu. Kwa hiyo inawezekana wale yani wameumbwa wengi tofauti na sisi.
Yaani wao wameumbwa wengi,
Kwa hiyo inawezekana katika wingi wao ndio imefikia kipindi mpaka wanakuja hawatosheleani, mpaka wanakuja kwetu sisi huku kwa binadamu wa kawaida na kutupenda na kutuingiza kwenye nyanja za hizo za kimapenzi na mambo ya aina mbalimbali.
hawatosheleani. Labda niulize hapo kidogo kuhusiana na majini. Umezungumza kwamba ni wao wako wengi kuliko sisi binadamu.
Ndio
Asili yao hasa ni wapi? Mahali pao pa kuishi. Mara kadhaa wamekuwa watu wengine wanasema wapo duniani, wengine wa baharini, wapi na wapi na wapi. Sehemu nyumbani kwao ni wapi hasa, sehemu yao maalum?
kama au majini wapo yani wapo sehemu za aina mbalimbali. Tuseme kama hapa duniani wapo, chini ya bahari wapo. Kwa hiyo hata tunavyopita tunapishana majini. Yaani tunapishana nao. Sema Allah tabaraka ametuumba sisi tunaona muono wa kawaida kwa kuona tu hivi na kuona wewe Shabani, namuona huyu Hadija, namuona huyu Salima. Lakini majini, jini huwa haonekani na tunapishana nao, na wao wanafanya mishughuliko yao kama tunavyofanya sisi tu. Wakienda huko wanaenda hivi, wanafanya hivi, wanafanya mambo yao kama kawaida, ila wapo baharini na ardhini. Majini wapo wengi sana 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 sana.
Sawa sawa.
Una swali lingine labda?
Nataka kufahamu kwao ni wapi, yani kama ni baharini, ili ijulikane wao wanakaa baharini na wanapata nini huku duniani.
Hapana, mjini wapo sehemu za aina mbalimbali, ila jini akiamua baharini, akiamua kuja juu anakuja kwamba ngoja niende, wanaita huku duniani, ngoja twende duniani, yani wanajiona wapo, yani huku juu kwetu sisi ndio duniani, kwa hiyo sehemu yani ndio ya baharini, kwa hiyo ngoja niende duniani, kwa anakuja huku survive, anachokitaka anachokipata, anakuja huku anafanya ya kuyafanya, anapeleka huko chini. Kwa hiyo kuna vitu vingine anachukua vya kibinadamu hivi na vya kwetu sisi, lakini sisi wenyewe tunakuwa tuoni. Wao wanakuja na wanachukua vitu.